Fuatilia Jua Achili Online Media, tafadhali bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu na miendelezo ya tamthilia za Jua Kali. Leo kama ulikuwa hujajiunga na group letu la WhatsApp, tafadhali jiunge na group letu la WhatsApp. Huko ndipo tunapotuma tamthilia full episode. Kwa huku upande wa YouTube hatutumi hizo nanili video kutokana na hati miliki ya Maisha Magic Bongo Channel, ndio yenye mamlaka ya kuposti hii nanili tamthilia ya Jua Kali katika YouTube, kwani ina hati miliki. Hivyo wengine tunaleta tu uchambuzi kukuchambulia kwenye matukio yaliyopita. Leo tunaanzia upande wa Chiku hapa, upande wa Chiku ambapo tunaona anamwambia Davis ni kama analeta umbea fulani hivi ya kwamba wewe nani lini ya kupasa uachane na Ana, maana Ana atakuletea matatizo, Ana ni mke wa mtu. Na anamwambia kwamba Rebeka ana mpango wa kupeleka taarifa kwa mume wake Ana, yani Diba. Sasa nanili anamwambia Davis kwamba mimi namuelewa Rebeka, Rebeka yule ni chizi, Rebeka ana akili za kutosha, hivyo ye mwache, na akipeleka taarifa kule ni ya kwamba uadui, yani mimi na yeye uadui ndo utaanza hapo. Chiku anaendelea kumwambia yani, kwa nini msikae tu mkaongea na Rebeka, na mkiongea ataisha, nadhani ataisha, mkikaa mkaongea yatakuwa ya, mnaweza mkayamaliza hayo nanili changamoto. Lakini Davis anaendelea kumwambia kwamba siwezi kukaa na mtu ambaye hana akili, kwa kuwa mimi nishaongea naye mambo mengi sana, nishakaa naye muda mwingi, nikakaa naye tukajadili, lakini hataki kunielewa. Hivyo kwa sasa mimi nimeamua kuachana naye kabisa, na mpe tu taarifa ya kwamba yani akijiloga kumwambia nanilini mume wa Ana ya kwamba yeye anatembea na Ana, yani uadui wake mimi na yeye utaanzia hapo. Muda kidogo tunaona Ana anaingia pale, anaingia na wakuta Chiku na Rebeka ndo wako wanapiga story pale. Muda anaingia Rebeka, sorry, muda anaingia Ana anawakuta Chiku na nanili, lakini Chiku anaonekana kama anamkaribisha kwa furaha ya kwamba nawaona mnapendeza, kumbe ni baadhi ya wambea wanaoleta chokochoko wanaochonganisha mahusiano ya Davis na Ana. Tunamwona sasa nanili anawakaribisha, karibu sana, na napenda nikiwaona nyie watu wawili mnavyofanana, mnavyopendeza nini. Baada ya hapo Chiku aliondoka, akaagizwa kwamba niletee kinywaji kama anachotumia bibi wangu hapa, maisha yaendelee. Lakini sasa tunaona upande wa pili huku, baada ya Chiku kuondoka, mazungumzo yanaendelea. Sasa Davis anamuingizia hilo jambo la kwamba je, unajua yale yaliyotokea jana yamenishtusha sana. Huenda mume wako asiwe na nanili, kwanza ni haki yake pale nyumbani unatakiwa nanili. Lakini Ana anamwambiaje ya kwamba wewe pale sio nyumbani kwake. Kuna kauli alimwambia, anamwambia kwamba pale sio nyumbani kwake. Kwanza hiyo ni point of correction, pale ni nyumbani kwangu, pale ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo hana mamlaka ya kunipangia kwamba yeye anachodai anataka niwe nakaa naye muda mwingi, yaani mimi nikae naye muda mwingi pale nyumbani, wakati mimi na kazi zangu na kazi zangu nyingi. Kwa hiyo mimi siwezi, na kuhakikishia nitalilinda penzi letu, kwa kuwa mimi nakupenda na Davis, mimi nakupenda, kwa hiyo nitafanya lolote lile ili nikuridhishe. Hivyo ndo mambo yanavyozidi kujiri katika tamthilia ya Jua Kali. Leo nimekuletea tukio hili moja la upande wa Ana. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha comment hapo chini. Kwa wale mnaohitaji group la WhatsApp mpate full episode, nimeshakuwekea link kwenye description hapo. Hivyo angalia kwenye description hapo, jiunge na group letu la WhatsApp, na ukishajiunga kule tunatuma full episode kila siku. Hakuna gharama yoyote ya kutozwa wala hakuna chochote kile utakacholipia katika group letu. Hivyo ninapokuomba ujiunge na group letu, kisha utaendelea kupata. Lakini pia toa support yako kwa kubonyeza neno subscribe. Ukisubscribe, ukilike na ukishare kwa watu wengi, ndivyo na mimi utazidi kunipa nguvu na kunitia moyo. Kwenye group letu tunatuma tamthilia zote, Jua Kali, Huba, nyingine Kombolela, kama na zingine nyingi.
Hivyo ninachokuomba wewe fanya kusubscribe, kisha subscribe utapata miendelezo yote kutokana na hati miliki ya Maisha Magic Bongo. Sasa ndio maana tunakuletea tu uchambuzi kidogo kupitisha katika matukio yanayojiri kwenye tamthilia. Tunajua watu wengi uchumi unasumbua, huenda una tofauti kulipia DSTV ni gharama kweli. Hivyo kama ulikuwa unahitaji full episode, jiunge na group letu la WhatsApp ulipo kwenye description hapo. Baadaye mida ya saa 4 kila siku tunatumaga full episode kwa tamthilia hizo mbili na zingine zingi tunatuma kama ile The Evermore ile ya Azam TV pia na yenyewe tunaituma. Nyingi nyingi zote tunatuma hivyo. Toa support yako tu kwa kubonyeza pale neno subscribe, kisha like, ucomment na ushare kwa marafiki zako. Asante kwa kutoa support yako na kwa kuangalia chaneli yetu na kwa kuzidi kufuatilia chaneli yetu ya Chill Online Media, chaneli yako pendwa kabisa kwa uchambuzi wa movie mbalimbali. Asante, uwe na siku njema na usiku mwema kwa leo.